Tanzania Kijani imekuja katika wilaya ya Kishapu kuona namna ambavyo wanahifadhi misitu ya asili kwa kushirikiana na serikali, lakini pia vile vikundi ambavyo vinapanda miti na kuitunza katika yale maeneo ambayo ni vyanzo vya maji. Ungana nami Anna Peter ili kufahamu zaidi.
Ofisi ya Mkuu wa Wilaya Kishapu imekuwa ikishirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kuzuia ukataji wa miti ya asili na kuhamasisha wananchi kabla ya kujenga nyumba za makazi kupanda miti ya kivuli na matunda.
Tuna mikakati mizuri tu ya kutunza miti ya asili kama hivi ambavyo mnaiona. Sisi tumeona hiyo ni suluhisho pekee kwa sababu wilaya yetu ni wilaya kame, inapata mvua za wastani au za chini ya wastani kwa mwaka. Kwa hiyo tumeona suluhisho ni kutunza miti hii ya asili ambayo inastahimili ukame wa wilaya yetu. Kwa hiyo kupitia taasisi yetu ya TFS. TFS kwanza imekuwa rafiki kwa maana ya kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia imekuwa taasisi kiongozi ambayo inaonyesha mfano katika utunzaji wa mazingira na hasa uhifadhi wa misitu hii ya asili. Kwa hiyo tuseme kabisa mchango wake ni mkubwa sana katika wilaya yetu, na ni taasisi ambayo tunaiona ni pekee ambayo iko mstari wa mbele katika utunzaji wa mazingira. Ndio upande wa mkurugenzi ana wataalamu kama hao, lakini pia kwa kushirikiana pamoja tunaweza tunafanya mambo makubwa sana. Tunawashirikisha wananchi kwa kuwapa elimu. Kwa hiyo kama mnavyoona majani haya ni mwaka mzima yapo, lakini kwa sababu wananchi wameshapata uelewa mkubwa, kwa hiyo tumeweka utaratibu kabisa miti ya asili isikatwe, badala yake ni kuitunza ili ikue.
Wapo wadau binafsi ambao wanashirikiana na serikali kuhamasisha upandaji miti na kuifanya Kishapu kuwa kijani. Hapa ni kwenye gulio maarufu wilayani Kishapu. Watu wamepanga bidhaa mbalimbali. Kuna mfanyabiashara ambaye naye ameleta bidhaa zake, miche ya miti. Kijana huyu ni mdau mkubwa wa mazingira hapa Kishapu. Yeye hutembeza miche ya miti mitaani badala ya kukaa sehemu moja akisubiria wateja. Pia anashirikiana na mkuu wa wilaya katika kazi zake.
Vipi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, biashara nzuri,
Biashara vipi? Zile mbegu nilizokupa umeanza kuziotesha?
mbegu bado muda kidogo, na mipapai na yenyewe niliotesha ilikuwa muda kidogo.
Na mipapai? Na mbegu unaijua mbegu ya mipapai yenyewe inakuwa haraka kwetu kweli.
Hii ni baada ya miezi 4 hii hapa.
Hii baada
Kuna baada ya miezi 4, kuna baada ya miezi 6, nayo ni matopetope,
na hii miti kwetu inastahimili
inastahimili.
pia.
Miti ambayo inayosumbua ni miasho hii hapa,
Hii ambayo iko hapa kesho hii
hii hapa,
haistahimili mazingira hapa.
hii inabagua bagua sana halisi.
Mabwawa ya maji katika wilaya ya Kishapu yanategemewa na wananchi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za binadamu. Mfano hili hapa ambalo ni chanzo cha maji kwa vijiji vinavyozunguka eneo hili. Kipo kikundi cha mazingira ambacho kinashirikiana na TFS, ofisi ya mkuu wa wilaya, katika uhifadhi wa bwawa hili.
Sisi TFS tumefanya jitihada za kutafiti ile miti ambayo inakubali kwenye vyanzo vya maji, na baada ya kulikamilisha hilo, ilichukua hilo jukumu la kwenda kuotesha sasa ile miti kwenye ile vyanzo vya maji, ambayo kwenye lile bwawa la Mumbu TFS iliotesha jumla ya miti 1200, kakabidhiwa kile kikundi cha jumuiya ile ya watumia maji ambayo inasimamia lile bwawa la Mumbu.
Katika utunzaji wa vyanzo vya maji tunatoa elimu kwa wananchi kupitia mikutano ya hadhara ya vijiji. Pia huwa tunafanya doria za mara kwa mara ili kudhibiti shughuli zote za kibinadamu ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaathiri vyanzo vyetu vya maji.
Shughuli tunazozifanya hapa ni upandaji miti na kulinda mazingira ya uhifadhi wa bwawa. Tunashirikiana na TFS upande wa upandaji miti. Sisi tunailinda miti kuitunza sisi wenyewe wanajumuiya kwa kujitolea.
Tupande mara kwa mara, tusichoke, tukague kama inakufa tuna replace, tunaweka mwingine ili eneo letu liendelee kuhifadhika. Mimi niwashukuru sana kwa kweli namna ambavyo mnatunza vyanzo vya maji. Tunaitikia wito wa viongozi wa serikali akiwepo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya uhifadhi wa vyanzo vya maji. Tuna vikundi ambavyo tayari ni vikundi vya watumia maji. Hii tumewapa majukumu makubwa. Kwanza kuyatunza maji na kuhakikisha maji hayo hayatoweki. Kama tunavyoona kila wakati, kila muda, kila mwaka wanapanda miti katika eneo hili la chanzo cha maji katika wilaya yetu na vyanzo vingine vilivyoko hivi. Kimsingi wilaya yetu ya Kishapu vyanzo vyake vikuu vya maji ni mabwawa ya aina hii. Kwa hiyo sisi hatuna vyanzo vile vinavyotoka labda ni mto na nini. Kwa hiyo wananchi wameelewa hiyo, wana taratibu zao za kusimamia hivi vyanzo ili visitoweke.